Okay, mtazamaji wa SNS, leo kwenye Funga Mwaka na Alikiba ama King Kiba nimekutana na Noel. Unaofahamu ni mwanamitindo. Noel, kwanza ni aje mzee?
Fresh inakuwaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Umekuja leo hapa, umemvisha Kiba au kipi kimekuleta au umekuja kama shabiki?
Nimevalisha sio Kiba peke yake, nimevalisha watu wote wale ambao wanahusika katika siku ya leo kutumbuiza. Kwa hiyo Alikiba akiwemo na wenzake katika look moja moja. Alikiba yeye look tano ambayo muonekano mitano ambayo tutabadilisha pale. Kwa hiyo yeah, nipo hapa kama stylist wa Alikiba, yeah. No.
Ukimtaja Ali nadhani umemuona leo hapa. Watu wengi mbali nawe kumvalisha Kiba na timu yake, umekuta kuna watu wamevaa t-shirt zimeandikwa Kiba, kofia na nini. Which means watu waliokuja hapa leo ni mashabiki, wengine ni team Kiba. Wewe unajiweka kwenye upande gani ukiacha swala lako la kumvalisha Kiba?
Sinaga timu mimi nafanya kazi yoyote na msanii yoyote, mtu yoyote ambaye mwenye keshi pale kwanza. Mimi ni keshi mbele kwanza kama wanavyonijua. Vingine hivyo mambo ya timu kwanza sijua, sinaga timu mimi. Sijuagi timu. Kwa hiyo yeah, hilo.
Tumekutana kwenye event nyingi sana Noel. Sio mara ya kwanza, tushakutana kwenye Jibebe na event nyingine nyingine mbalimbali. Unafikiri kwa nini umekuwa unapata nafasi hii ya kuwavisha watu wakubwa kama akina Alikiba na watu wengine, ukizingatia kuna wanamitindo wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri?
I think ni ule usanifu wangu ambao na ujuzi wangu na everything creativities ambazo naweka katika kazi zangu. Kwa hiyo hilo tu na bless, namshukuru Mungu na to be kufanya heshima katika sehemu ya kazi. Kwa hiyo hilo ndio maana watu wengi wanakuwa wanafanya kazi na pia hivyo.
Unavalisha mastaa tu au hata mtu wa kawaida anaweza akavalishwa na Noel?
Kwa watu ambao wanafahamu, navalisha watu tofauti, mastaa, navalishaga maharusi, navalishaga everyone. Yaani mimi it's not kwamba sio mtu wa Noel wa mtu fulani. Sijajiwekea hiyo katika hiyo sehemu hiyo. Hatujafikia level ya Tanzania, hatujafikia hiyo kwa sababu mimi ni wa kwangu peke yangu, hapana. Kwa hiyo mimi ni mtu everyone, yeah.
Msanii gani ambaye hujafanya naye kazi na unatamani hata siku moja kuona unafanya naye kazi?
Nishafanya kazi na watu wote. Wasanii wote wakubwa, young, nani upcoming, yeah. Wote nimefanya nao kazi ya wasanii wote. Kwa kweli I'm blessed. Na video zaidi ya 100 ambazo nishafanya toka 2018. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo tu. Yeah.
Hivi kwa event ile kubwa kama hii ya Alikiba na wasanii ukimjumlisha na Alikiba mwenyewe, ni shilingi ngapi imegharimu kuwavalisha watu kama hao wote?
Kwa kweli it's package kikweli, kwa sababu ukiangalia uzima ni band ile na yeye mwenyewe kama mikono mitano kwa approximately asina wa figure maalum kwa sababu zilikuwa
Roughly gharama yake ni kiasi gani?
sikumbuki kwa sababu mimi sikumbuki. No, I have no comment for that. Yes.
Bwana, shukrani sana kwa time yako Noel.
Shukran sana.
You already know, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Noel, amekuja leo hapa kwenye usiku mwamini kufunga mwaka na King Kiba, lakini vile vile amemvalisha Kiba na timu yake. Peace.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.